Yohana 11 mstari wa 38.
Soma.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake.
Rudia tena.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi,
Ndio. Akafika kwenye kaburi,
nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
na lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema,
Yesu akasema, ondoa jiwe.
liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia,
Martha, dada yake marehemu, akasema, Bwana, ananuka, maana amekuwa maiti siku nne.
yes, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia uongee kuhusu harufu.
Yes.
Sikukwambia uongee kuhusu kunuka.
I did not talk to you about,
Yes.
Sikukwambia uongee na kutafakari kuhusu mifupa.
I did not tell you to talk about
Yes.
Sikukwambia uongee siku alizokuwa kaburini.
bones. I did not tell you to speak about the days that he was in tomb.
Yes.
Sijakufundisha hilo somo.
I did not teach you that lesson,
Yes.
Martha,
Yes.
Martha.
sijawahi kukufundisha somo
I never taught you a lesson
Yes.
ya kwamba mtu ananukaje.
Yes.
that what a person smells like.
Sijawahi kukufundisha somo ya kwamba amekaa miaka mingapi kwenye hilo tatizo.
I never taught you a lesson that how many years you've been in a problem.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sijawahi kukufundisha
I never taught you that.
Yes.
somo jiwe lina ukubwa gani.
The lesson, what is the size of the stone?
Martha, sijawahi kukufundisha
Martha, I never taught you
Yes.
somo la kaburi, somo la harufu,
the lesson of the tomb, the lesson of the smell,
Yes.
kwamba ananuka kwa kiasi gani, kwamba ameoza kwa kiwango gani, kwamba amefukuzwa kazi mara ngapi,
that how is smelling, that how much is rotten, that is lost his job how
Yes.
kwamba amekataliwa mara ngapi,
many times, that is
Yes.
kwamba ameshindwa mara ngapi.
rejected how many times, he is defeated how many times.
Hilo sio somo.
That is not a lesson.
Yes.
Yesu anasema, Martha, toa jiwe.
Jesus said, Martha, remove this stone.
Yes.
Martha analeta somo lingine.
Martha brings another lesson.
Anataka kumfundisha Yesu jinsi mtu anavyooza.
She wants to teach Jesus how a person is getting rotten.
Huwezi kumfundisha Yesu jinsi ukimwi ulivyo.
You cannot teach Jesus how HIV is.
Huwezi kumfundisha Yesu jinsi mauti inavyoua.
You cannot teach Jesus how death kills.
Huwezi kumfundisha Yesu jinsi bahari inavyozamisha.
You cannot teach Jesus how the ocean sinks.
Huwezi kumfundisha Yesu jinsi wachawi wanavyoroga.
You cannot teach Jesus how the witches bewitch.
Yesu Kristo yeye hawezi kukufundisha somo la namna hilo.
Jesus Christ, him,
Hana muda wa kufundisha hilo somo.
he has no time for that kind of a lesson.
Wala wewe huwezi kumfundisha Yesu.
And you cannot teach Jesus.
Yesu anafundisha somo linaitwa imani.
Jesus is teaching a lesson that is called faith.
Amen.